Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumchana kinyama mwanadada Zuchu kwamba bwana Zuchu na hii hapa hivi ni baada ya Zuchu kuwa amemchamba Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba bwana Mange Kimambi yeye anashangaa nini Zuchu kumwacha Diamond Platnumz. Anaona vipi kama haiwezekani wakati Mange Kimambi yeye aliachwa na mtoto wake wa kumzaa ambaye ni Boke, amembeba miezi 9 akamlea akamfanyaje, lakini mwisho wa siku Boke akamwacha mamake mzazi. Vipi yeye Zuchu hawezije kumwacha mtu ambaye alikutana naye ukubwani? Anasema anajua huko ulipo dada Dawigi utatatarika. Anamuita Dawigi. Mange Kimambi wanamuitaga dada Wigi. So Mange Kimambi akaja akasema kwamba adadarike nani we kijuso, wache kudadarika wewe unayezalilishwa kila kukicha na mwanaume, lakini bado unamganda kama ruba pye. Anasema kwamba alafu napendaga sana kugesi maisha yangu. Last time tumechambana ulisema naishi kwenye store, nikaingia live nikakushushua dakika hiyo hiyo. This time una guess mtoto wangu ananiacha. Kwamba mtoto wangu kaniacha. Niseme mara ngapi kuwa mwanangu sio mtu wa mitandao, ndio maana relationship yetu haiko huku na au unataka nikupostie chats pamoja na FaceTime call. Anasema ndo ujue. Anasema kwamba na hata mwanangu angelikuwa kaniacha, si bora mimi ninaye huyo mtoto, wewe wa kuniacha. Je, wewe ambaye mayai yamemalizwa na sickle cell, uko na miaka 35 nao mamii. Anasema viai ndo hivyo vinajikaukia kau hivyo. Anasema kwamba wacha kugesi maisha yangu kijuso wewe. Last time pia uligesi maisha yangu ukajifanya kuniambia bora wewe unaye Diamond Platnumz wa kumng'ang'ania, mimi sina hata mtu wa kumng'ang'ania. Haya, fast forward to today, mwenzio niko hapa na pete kidoleni, wewe uko na tundu kubwa kwenye makalio, huna hata ndoa ya mkeka, umebaki kutoa uharo unacheka. Ae, ukicheka. Pole sana dadangu shogangu. Anasema kwamba dada zako wakubwa wataolewa uzeeni, wewe kwamba dada zako wakubwa tunaolewa uzeeni, wewe unabaki kuwa house girl wa kina Tiffah, unabembeleza ndoa. Anasema nitokee mie na gundu lako hapa. Anyway, kiki imebuma, nobody's buying your BS. Anasema Messi King'ang'a umwache Diamond. Anasema wewe hapo kwa Diamond Platnumz tutakutoa kwa winchi. Huyu akaja akasema kwamba na kweli king'ang'anizi. Huyu akaja akasema hadi raha natamani azimie kwanza akisoma hii post. Kwa sababu kwamba ila wanawake jamani, wanajua kabisa wanapitia sehemu kuonjwa na kuachwa wenyewe, wanajibebesha mpaka mimba. Anasema sasa Diamond Platnumz atafikisha watoto hadi 10 na wengine mpaka agome kutoa child support kama yule mmoja. Anasema kwa hiyo watoto asivyo anao wangapi jamani, 6 au 5? Yakaja akasema ambao tuna mkubali Zuchu gonga like hapa. Kwa sababu kwamba alafu ningeomba hii ruhi aiache kutumia, kwamba hii ruhi aiache kwamba iache kutumiwa hovyo hovyo jamani. Ruhi ni kwa watu tulionyoka. Naona bwana. So huyu by the way ni Rushaina. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto mdogo unapelekeshwa, kwamba mtoto mdogo anawapelekesha, Mungu awahurumie. Mange Kimambi akaja akasema mtoto mdogo nani huyo mwenye miaka 30? Zuchu akiwa mtoto mdogo, kina Paula na Abby Chams wawe wa nani? Si newborn kabisa ama? Yakaja akasema basi itosha kusema nyota yake ndo inawatesa, punguzeni jamani. Kwa sababu kwamba ana nyota ya bundi labda, kwa sababu kwamba nyota gani alionayo? Kwa sababu kwamba wanamuona mfupi nyama hana, kumbe vimbora vingi, hanenepi kwa mateso. Yakaja akasema pia kwamba point kabisa mkuu wa msafara, kwa sababu kwamba wenye nyota hawang'ang'anii, kwamba wenye nyota hawang'ang'anii mabwana. Huyu akaja akasema nimecheka jamani, kwa sababu kwamba kwani wewe ni Mungu?
Mwingine pia akaja akasema sasa ZUCHU ana ukubwa gani jamani? Anaweza lingana na wewe Mange Kimambi mzee kabisa. Huyo bado si mdogo kabisa. Webu wacha makasiriko bwana. Sasa kwamba hiyo nyota inamtesa Mondi, sio sisi mwenzangu. Sisi hatunufaiki na chochote kwake. Kwa sasa kwamba watoto kina Gigimane bwana, acha hizo, ZUCHU ni kibibi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mange Kimambi mjinga sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo mmejifollow kama maadui au mnapataje hizi habari? Mwingine akiposti mwingine anaona vipi? Basi mnatamaniana nyie wajinga, basi mnatamaniana nyie wajinga. Mange Kimambi akaja akasema kwamba hatujablokiana, kila mtu anasoma mwenzie anachokijibu. Yakaja akasema kwamba dada umejibiwa. Yakaja akasema hebu nisaidie, kajibiwa wapi nikaangalie msaada please. Mwingine pia akaja akasema mpaka nimeamka, mambo ni yapendayo ndo haya. King'ang'a naona amekaa kwamba king'ang'anizi naona angekaa kimya tu, maana dada wa taifa anakuaga na vichambo vitakatifu. Ui. Yakaja akasema kwa kweli aisee, ni bora tu angefunga domo lake, kwa sababu kwamba wacha tu, kwa sababu kwamba yani ngoja tuone hii movie kesho, vipande vitakuwa vya moto sana. Kwa sababu kwamba toka huko we shanga, kwamba toka huko we mwingine shangazi yako yamekushinda macho makengeza, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba sema humu Insta bwana, ukija ukikuta likes zinazomdisi ZUCHU unaweza jua ZUCHU ni shetani, kumbe wanamdisi ndo kwamba kumbe wanaomdisi ndo mashetani na wako na ushirikiano, wamejisahau kabisa kama wanatengeneza kama wanatengenezwa kumchukia msichana mpole ambaye hana shida na watu. Yakaja akasema yani mpaka na feel kulia jamani, kwa sababu kwamba kwa kweli jamani nakapenda kaZUCHU akana shida, lakini ndo hivyo watu wanakachukia kweli kweli.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.